Mtazamaji wangu, kwa taarifa nyingine ambayo ni kama mapenzi yaliingia doa, ni kwamba maafisa wa DCI katika kituo cha polisi cha Karuri, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, wamemtia mbaroni mshukiwa mmoja sugu kwa madai ya kumuua mpenziwe kisha kuyacha mabaki ya mwili wake ndani ya nyumba walimokuwa wakiishi katika kijiji cha Ndenderu, eneo hilo la Kiambaa. Mwanahabari wetu Gertrude Burgay na maelezo zaidi.
Mshukiwa huyo anayefahamika kama Brian Waweru mwenye umri wa miaka 25 anadaiwa kumuua Evelyn Wanjiru ambaye ni mpenziwe mwenye umri wa miaka 24. Ni picha za kutamausha za mandhari aliyokuwa marehemu Wanjiru. Inaaminika kuwa alitolewa uhai na mpenziwe sikukuu ya mwaka mpya tarehe 1 mwezi huu.
Immediately after the assault, Brian covered the body with a blanket and cushions and immediately left the house.
Inadaiwa kwamba wawili hao waliandamana kujivinjari katika chumba cha mshukiwa Brian eneo la Ndenderu nyakati za usiku, na ndiko mambo yalienda fyongo.
On 4th of January 2022, at around 1900 hours, Brian's aunt by the name Nelly Nyamwathi Kimachia went to visit Brian in his house, and upon knocking the door, he realized that there was no response.
Kufungua tu nikaona miguu hapa chini kwa mlango, mi nikarudi kafunga. Karudi kwa landlord, kamwambia nimekuta kitu, mtu amelala, kashindwa kuingia. Sasa akaniambia tuchukue step twende kwa polisi.
Inasemekana marehemu Evelyn Wanjiru alijeruhiwa kwa tumbo na kifua baada ya kudungwa kwa kisu. Aidha, Mutembei amedokeza kwamba mshukiwa amekuwa na misururu ya kesi za uhalifu na anakabiliwa na kesi tofauti za ubakaji, kushiriki mapigano na kumjeruhi mtu kimaksudi.
Jaribu kumpeleka rehab, ameenda miezi 3 na akakuja na akachange. Sasa hii kuchange alafu kukakaa karudia tu pombe.
Kadhalika, polisi wanahimiza Wakenya na hususan vijana kusaka mbinu mbadala za kupata suluhu la migogoro ya kimapenzi kabla ya mambo kwenda kombo kiasi cha kutoana uhai. Gertrude Burgay, NTV.